Uliyefundishwa kanuni. Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Naomba tusonge mbele pale nikuonyeshe mambo kadha wa kadha. Inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hiyo njia hata atakapokuwa nani? Mzee. Kwa hiyo jukumu la kulea mtoto limekabidhiwa kwa mzazi. Yesu atusaidie.
Amen.
Yesu atusaidie. Haleluya. Hata kama ulikuwa hujawahi kumlea, hujawahi kujua, inawezekana kumbadilisha mtoto wako hata kama ana ndevu. Sema amina.
Amen.
Na tutambadilisha kwa uwezo wa Mungu tuliopewa na Mungu. Na tutambadilisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tulionaye ndani yetu.
Amina.
Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, lazima mtoto abadilike. Hata kama ameshindikana, lazima abadilike katika jina la Yesu. Unanielewa mtu wa Mungu? Jukumu la kumlea mtoto limepewa mzazi. Na ndio maana Mithali anaandika 22 mstari wa 6, anasema mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa nani? Mzee. Ni njia ipi ambayo mimi nitamlelea mtoto wangu hata akaifahamu na asiiache? Ni njia ipi? Tunazo njia mbili tu, njia ya uzima na njia ya nini? Ya mauti. Tunazo njia ngapi? Mbili. Kuna njia ya uzima na njia ya nini? Ya mauti. Sasa unachagua kumlea mtoto wako katika njia ipi? Je, ni njia ya mauti ama ni njia ya uzima? Naomba unijibu swali. Ni njia ya mauti ama ni njia ya uzima? Njia ya uzima. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi amekupa ufahamu. Yesu akamwambia Petro, sio damu na nyama vilivyokufunulia jambo hili, isipokuwa ni Baba, ni Roho wa Baba yangu aliye wapi? Mbinguni. Atusaidie Mwokozi Yesu. Mwambie jirani yako, inawezekana kutoka kuwa mtoto wa hovyo na kwenda kuwa mtoto mwema. Mwambie tena jirani yako, kutoka kuwa mtoto wa hovyo anayekula madawa ya kulevya na kujidunga shindano, anakwenda kuwa mtoto mwema. Amen. Unajua kuna watu wanakula madawa ya kulevya? Unajua kuna watu wanajidunga shindano? Wameharibika. Dunia ina watu wameharibika. Yesu atusaidie. Anasema mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa nani? Njia ya kwanza inayotakiwa kumlelea mtoto, njia ya kwanza ni njia inaitwa Yesu Kristo. Hiyo ndiyo njia ya uzima. Yesu ndiye njia ya kwenda uzima. Ni sawasawa na Yohana sura ya 14 na mstari wa kwanza, mimi ndimi njia ya kwenda nini? Na uzima. Kwa hiyo hatupaswi kumlelea ye mtoto kwenye njia tofauti na hiyo. Tunapaswa kumlea mtoto kwenye njia ya uzima ambayo ni Yesu Kristo. Yaani tunahakikisha mtoto amjue nani? Yesu. Ndio maana Ayubu anasema, Ayubu 21:22, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapofanyaje? Yatakapokujia. Mjue sana Mungu. Kwa hiyo njia tunayotakiwa kuwalelea watoto ni njia ya uzima, ni watoto wamjue Yesu. Sema watoto wamjue Yesu. Sema lazima watoto wangu wamjue Yesu. Sema lazima watoto wangu wamjue Yesu. Unasema mchungaji, Sasa mimi watamjuaje Yesu? Yameshakuwa mababa yana ndevu na yameshindikana, hayapo mikononi mwangu. Sikiliza njia moja tu utakayoifanya, ufunuo ni huu hapa. Nataka nikwambie, baada ya hitimisho la ibada hii utashika kitovu chako. Kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni mwanaume, utashika kiuno chako, utakabidhi uzao wako kwa Mungu, kwamba Baba, nimekuja mbele zako pamoja na makosa yote niliyoyatenda tangu mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa mwisho niliye naye huyu, pamoja na makosa yote na vurugu zote na kutokujua Mungu, leo nimekuja mbele zako na kizazi changu chote na kikabidhi mikononi mwako, kuanzia mzaliwa wangu wa kwanza mpaka wa mwisho. Halafu namwachia Yesu anashughulika nao. Wewe hautashughulika nao, utamwachia Yesu jukumu la kushughulika nao. Hivi unanielewa mtu wa Mungu? Hivi unanielewa mtu wa Mungu?
Amina.
Kama watu wa dunia wanavyoenda kwa mashetani, wanajifunga kiuno, wanasema wanaapa kwenye madhabahu, wanasema kuanzia leo mimi fulani ninaapa kwa Mungu huyu, na huyu ndiye Mungu nitakayemtumikia mimi na uzao wangu, na uweka rehani uzao wangu kwenye madhabahu hii. Ewe shetani, chukua uzao. Na shetani anachukua uzao kweli, anaingia na miliki uzao. Yesu atusaidie. Na sisi hatukosi kujua ufahamu, hatukosi kuwa na ufahamu wa kumkabidhi Yesu njia zetu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mithali sura ya 3 mstari wa 6, umkabidhi Bwana njia zako, naye atakufanya kuwa wa tofauti. Sema amina kama unanielewa. Lazima tumkabidhi Mungu watoto wetu, kuanzia mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho, hata kama ni wajukuu na watoto wa watoto wao, ninakabidhi mikononi mwako Mungu. Huu ni uzao wangu, nimeteseka mimi, nimebeba mimba miezi 9, nimekaa reba, ninajua mimi maumivu ya hao watoto. Baba, nawaleta kwako, hata kama wamekuwa wakawa na akili zao wakaenda kwa mashetani, mimi ndiye mzazi wa watoto hawa, ninashika uzao wangu na uleta mbele zako. Uishivyo Mungu wa mbingu na nchi, pokea uzao wangu katika jina la Yesu. Unashangaa, unaona Mungu anapokea, anachukua uzao wako wote. Waliokuwa wahovyo wanaanza kutoka mmoja mmoja. Unasikia mara nakwambia, mama, leo nanyoa ndevu zangu zote. Leo naamua kuzinyoa mama, nimeamua kuzinyoa ndevu zangu zote, nirudi niende kanisani. Wewe kabisa, yani mama utaamini. Bwana atusaidie. Tumemwachia shetani uzao wetu, anagaragaza mitaani, anagaragaza mang'ombe, anagaragaza subira, anawagaragaza machibya, anawagaragaza kondera, anawagaragaza kila mahala. Nataka nikwambie my friend unayenisikiliza kwenye ibada hii na madhabahu hii na Yesu wa madhabahu hii, shetani hatakula uzao wako hata siku moja. Ukinielewa inakuwa katika jina la Yesu. Haijalishi yuko mbali kiasi gani, kama mbinguni ni mbali, lakini tunafika kwa dakika moja, halafu tunaonyeshwa maono ya kule yote, halafu tunarudi tena duniani. Hakuna umbali. Biblia inasema neno linavuka mipaka ya kijiografia. Neno halizuiliwi na mipaka ya kijiografia, eti kwamba hii ni Kenya, haruhusiwi kupita. Hata kama mwanadamu anazuiliwa kupita, lakini neno ukilitamka hapa linamfuata mtu yuko Kenya na anapokea uponyaji Kenya. Halizuiliki na mipaka neno. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Kama ni mwanamume, una mwanamke wako ameshindikana, haeleweki eleweki, kama kinyonga anabadilika badilika, leo utakamata ubavu wako wa kushoto useme, Mungu nakukabidhi mke wangu leo katika jina la Yesu Kristo, shughulika naye mpaka awe chombo chema. Kama ni mwanamke, mume wako haeleweki eleweki, leo utakamata kichwa useme, Mungu nakukabidhi kichwa changu, ambaye ni baba wa familia yangu, namleta kwako mpaka aeleweke katika jina la Yesu aliye hai. Wana wa Mungu, wana wa Mungu, shetani anavuna mamilioni ya watu. Sisi tumekaa hivi, tumekaa hivi, hatuna habari, mamilioni yanavunwa kila siku. Nasema tumekataa kwa jina la Yesu.
Mimi uzao wangu na wewe uzao wako hautakuwa mali ya adui katika jina la Yesu. Hivi mnakumbuka miezi 9 nyinyi lakini? Hivi mnaikumbuka miezi 9? Mara utapike, mara unywe udongo, mara umeze pemba, mara si wewe usikie harufu ya dagaa, ukimbie kwenda kusomea ardhi. Hivi wewe una machungu kweli wewe? Mwanangu, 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 mimi siyo mume wako, tafadhali niheshimu. Si alikuwa analia hivyo yule mama? Eh? Si alikuwa analia hivyo? Ana uchungu. Hata kama umesoma mwanangu, usinidharau, mimi ni mama yako. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Hata watoto ambao mmesoma na mnadharau mama zenu na baba zenu, wajinga kabisa. Hivi unajua wewe, yule mama angechafuka roho siku ya kuzaa akafanya hivi, ungetoka salama wewe unayemdharau huyo mama yako? Mama leo usitusumbue wewe hujasoma. Angefanya hivi, ungetoka salama wewe? Acha kuanzia leo. Mwambie jirani yako, acha kuanzia leo. Watoto wa Mungu hatuna tabia mbaya. Bwana asifiwe. Na nyinyi wanaume mnaotukana wake zenu, angalia na kichwa lako ni kama unafanana sio na mama yako. Wewe mwambie jirani yako upone kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Mheshimu, haleluya. Yule mama alijikunja, mheshimu, akakufyatulia tofali. Mheshimu yule mama kama mama yako mzazi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaelewa mtu wa Mungu? Tena akikuomba ya vocha ongeza na nyingine. Tuma upesi, maana ni hatari. Kama unapisha tukuhamishie mimba ya mke wako ingie kwako, uende kwa mwenyewe uone atakayotokea. Bwana asifiwe. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo? Kama tuna uchungu wa namna hiyo, lazima tuwe na uchungu wa kumwambia shetani, achia uzao wetu. Sisi na watoto wetu tumekataa.